Tumia T-Power Poda, enjoy life.
Party after party, party after party, hey, party after party, after party after party, three party after party, three party after party, three party after party, after party after party.
We, siniangalie. Mimi nashangaa.
Hata wewe vipi, wewe vipi, mbona
Sijui kwa nini wale pale manesi wanaochukua watu afu wanaenda kupeleka kule kwa machizi, wewe wamekuacha mtaani.
mimi mwenyewe walinipeleka kwa machizi, nikatoroka kwenye machizi ndo nikaja huku huku hivi mtaani.
Kumbe ndo maana.
Ndio, mimi nilikuwa chizi, mimi chizi fresh.
Mimi nakaa napata tabu, kumbe chizi nao hapa hapa.
Ndio. Ah, nani nimekumbuka. Sasa mimi hapa nina swali nataka nikuulize.
Nini? Niulize.
Haya, mimi hapa nyumbani kwetu pale kuna nani babangu wa kambo.
Nani?
Babangu yani yeye rafiki yake na babangu. Ndio. Sasa huyo ndio.
Sasa ndo baba yako wa kambo?
Si ndo babangu wa kambo?
Sio.
Ah, basi huyo huyo. Sasa yeye hapo anakujaga nyumbani kila siku, anakuja nyumbani kila siku.
Ehe.
Sasa akija nyumbani ndio.
Anakuja na babako.
Akija nyumbani anaanza kunifanyia hivi. Ndio.
Ah, kwa hiyo
Anafanya hivi, jicho moja analifumba, lingine analifanya hivi.
kijicho kimoja kimoja hivi.
Ndio, anafanya hivi. Sasa mimi nashindwa kuelewa yeye ananifanyia hivyo kwa nini? Sasa mimi akinifanyia hivyo, na mimi nafanya. Ha? Ndio.
Mnachezeana sasa.
Hata mimi sijui anamaanisha nini. Mimi namlamulia. Ndio.
Kwa akufanya hivi?
Kwani hapo nakosea? Ndio sasa.
Na wewe unamfanyia fanya hivi.
Ndio.
La, afu mwanaume huyo rafiki yake babako.
Ndio ni mwanaume. Si ndio rafiki yake na babangu?
Njeri.
Sasa nini mbona?
Utapigwa na babako.
Sasa mbona nipige sasa mbona?
Kwa nini akufanyia hivi?
Sasa mimi sijui, nikajua labda ananisalimia na mimi namjibu. Si salamu hizo.
Mimi hapa nilisikia sikia kwamba mtu akikufanyia hivi anataka kukufanya mchezo mbaya.
Ha! Hata kunifanya mchezo mbaya?
Huyo hapo atakuwa anakutongoza.
Sasa mbona kunitongoza sasa mbona?
Sasa kwa nini akufanyia hivi kijicho kimoja kimoja? Au unakuwa umekaa vibaya anakuwa anakuchungulia?
Hata sikagi vibaya mimi. Hata kama kunitongoza sasa angeniambia tu wewe mzuri ndio na mimi nikamwambia ndio. Sasa mbona mpaka anifanyie hivi?
Ila mimi hapa sishangai. Kwa sababu gani unajua Njeri? Unamjua pale kaka yetu wa kazi yule house boy?
House boy ndio namjua.
Ambaye anachunga chunga zile ng'ombe. Yule pale nikiamka asubuhi au mchana mchana au usiku hivi au nikitoka shule au nikiwa nimekaa hivi anakuja ananisalimia, afu sasa anataka nimsalimie kwa mkono.
Ndio.
Nikimwambia shikamoo kaka, aitikii. Afu ananiambia nipe mkono. Nikimpa mkono anafanya hivi.
Ha!
Yani ukimpa hata sasa nikuonyeshe mfano.
Ngoja kwanza, anakufanyaje? Anakufanyaje?
Yani ukimpa mkono hivi afu anafanya hivi.
Ha ha ha. Nani kaka kwa kazi?
Kila siku, kila siku. Kila siku, kila siku. Yani ukimpa hivi afu anafanya hivi.
Wewe hapo mimi usinifanye mimi nimekasirika. Sasa mbona anakufanyia hivyo sasa mbona?
Mimi ndo najua hapa ndo salamu za
Wewe salamu gani ya hivyo? Wewe babako anakusalimiaga hivyo?
babangu.
Ndio.
Babangu hata mkono simpi mtoto wa watu, hata mkono.
Sasa kama kusalimia hivyo kwa nini yule akusalimia hivyo? Unajua wewe yule hapo wewe yule hapo mimi roho inaniuma. Inaniuma. Mimi nitalia, unajua nitalia.
Ila nimepanga nimsemee kwa mama.
Wewe hapo msemee, unasubiria nini msemee? Mbona anachanganya changanya mafaili? Mbona na mimi kwangu anakuja na mimi ananifanyia hivyo hivyo?
Lakini sasa
Na yeye mbona anakufanyia? Hiyo si tabia mbaya hiyo. Kwa hiyo wewe hapo mke mwenzangu.
Jamani, mimi naitwa Eva Wachu aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia T-Power Poda.
Yeah. Hey, mgogo wa kwanza kutumia T-Power Poda. Jamani, T-Power Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa T-Power Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa nilifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia T-Power Poda nikalipa. Sasa nilivyolipa ili mume langu la kufikia, likaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu T-Power Poda japokuwa
Umemaliza. Tumieni T-Power Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia T-Power Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia T-Power Poda, enjoy life.